Chenye nataka kuongelea mambo ya Haiti. Ukiangalia saa hii maaskari hatu wanapelekwa Haiti, na ukiangalia prime minister wa Haiti amesha resign. Sasa tunashindwa hii Haiti kama prime minister peke yake ndo ameresign na yeye ndo amekuwa president wa Haiti na amesha resign. Sisi tunaita Ruto ni fake friend. Ruto ni fake friend kwa sababu Ruto ni fake friend kwa sababu gani? Ruto yeye amedanganya huyu jamaa. Tazama huyu jamaa sasa hata amepoteza familia yake huko Haiti. Ukiangalia wale watu wa Haiti wale, ukiangalia wale ni wanyama. Unaona wanachoma watu wakikula. Wanachoma watu wanakula. Alafu wewe unakuja unasema unapeleka watu Haiti. Wewe unapeleka watu waende wakuwe maiti. Ile kitu yenye mimi naambia wazazi wao mapolisi, hao wanapopelekwa Haiti, mtayarishe majeneza mwenye mtaenda kukutana nazo huko airport. Maana hapa hakuna mchezo. Pale Haiti wale ni maribe, wale ni wanyama, wale ni mashetani, wale ni watu ambaye hawajui chochote, na ni watu ambaye watabaki hawa hawana nguvu zao ni tofauti na nguvu za Wakenya. Ukiangalia majeshi, ukiangalia askari wetu wa Kenya, mimi hawana training kama wale. Ukiangalia wale zile mizinga wanatembea nazo. Ukiangalia wale ni watu ambaye hao wamejijua wenyewe na wamejifahamu. Hii ni kitu ya kushangaza sana. Unaona kama watu wamekuja wamekula rais wao, wameua rais wao. Ndio huyu prime minister amekuja hapa Kenya, ndio huyu ameingiza uoga, ndio hii sasa pia hata tujui yake inaenda aje. Mimi naambia huyu prime minister, maana kimeshalumana, kimesha kuramba. Wewe tafuta tu mwanaume huku abaki akuoe. Maana sasa hii kimeshaumana. Ruto ni fake friend, alikudanganya. Yeye alikuwa anataka tu hiyo mabilioni ya pesa, ilikuwa 114 billion. Alikuwa anataka apatiwe tu hiyo pesa. Yeye ndo alikuja aliwadanganya. Mimi nawaambia hakuna vile polisi ya Kenya inawezana na Haiti huko. Wale watu ni majambazi, wale watu ni marebel, wale watu ni wauaji, wale ni watu wanakula watu kama wanakula wanadamu. Ukiangalia vile wanakula manyama, wanachoma wakikula, alafu unasema ati tupeleke watu wetu huko. Hiyo ni mchezo, hiyo ni ile uongo wa hali ya juu. Na ndio kwa maana nilisema huu rais tuko na yeye, yeye ni muongo na atabaki anakulia kwa uongo. Kikapu chake ni uongo, mfuko wake ni uongo, maneno yake ni uongo, akitembea ni uongo, akipanda juu ya gari ni uongo, akiongea pale kwa media ni uongo. Ile kitu chenye kiko, tumeshachoka na uongo wa urais wetu. Sisi tunasema sasa, ona ameingiza familia mwingine kwenye shida, yeye amenyamaza, hajaongea hata kutoka hiyo siku. Huyu jamaa amesha resign, yeye hajaongea. Kwa nini yeye amenyamaza? Maana wanasema kuna siku moja kwa Biblia kuna huyu mwanamke alidanganywa na mwanamke mwenzake wakule mtoto wake, alafu wakati ilipofika ya mtoto wake kukula alificha mtoto. Sasa Ruto ndo huyu ameficha maneno, amejificha, ameingia kwa nyungu ya githeri, ameingia kwa room. Yeye watoto wake ako nao na familia yake vizuri, wanakula vizuri, lakini ukiangalia mwenzake sasa yuko anateseka. Hii ni mbaya. Tunasema tukubali kitu kama hiyo. Hakuna haja udanganye mwenzako alafu wewe sasa ile kimemramba.